Oi, mambo vipi? Karibu sana The Planet Media. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. E bana, mimi kazi yangu ni kuletea mastaa wako kwenye show special, na show special ni hii, ninakuletea maisha ya mastaa ambao wanafanya vizuri ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Na leo hii moja kwa moja safari yangu nimeweza kufika hapa Jamhuri Garden Zanzibar Town ili niweze kuja kupiga story na Mr. Mudi. Nimepata taarifa leo yupo hapa na anakuwa anakuja kutulia tulia, kwa hiyo nimekuja kumvamia na kupiga na story. Mimi naitwa Mudi HD5, mpiga picha ni Bizo Prince, nifuate. Yes, kama nilivyokuambia tayari nipo Jamhuri Garden na huyu hapa ni Mr. Mudi.
Yeah, bana.
Anakuja kutulia zake huku. Sio poa yani.
Au sio?
Bana, mambo ni aje?
Aise, bwana, mambo shwari kabisa.
Kwa fresh kabisa.
Haina noma bwana.
Upo upo.
Kaka, nipo sana alhamdulillah, sio mbaya, sio.
Ah, I see. Bana za masiku manake siku nyingi sana aisee.
Ah, za masiku mimi bana, nashukuru tupo na hili ni eneo langu, subuhi subuhi sometimes na kazi nakuja kuenjoy.
Oh, kutulia.
Yeah.
Ya, nimepata taarifa Mr. Mudi anakuwepo asubuhi asubuhi, nikasema acha leo nimshtukize hapa.
Yeah. Ai bwana, mimi nakushukuru sana, wala haina shida hiyo. Nakukaribisha sana bwana.
Bana, asante sana. Bana mtazamaji wa The Planet Media, karibu sana kwenye show special. Kama nilivyokuambia, tunaweza kupiga story na mastaa mbalimbali ambao unaangalia kwenye TV yako kila siku, unasikia kwenye radio zako mbalimbali hapa Zenji Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia lengo langu kubwa ni kuweza kupiga story, tujue maisha yao. Wanaishi ishije vipi kwenye maisha yao ya sanaa, maisha yao ya kawaida. Kwa nini leo nisipige story na Mr. Mudi? Ah, we acha nipige naye story. Mr. Mudi.
Na bwana.
I say, unajua siku ya mwisho mimi na wewe kuonana ilikuwa ni tulikutana sokoni.
Yeah, nakumbuka.
Nakumbuka sokoni, na kipindi kile nilikuwa mbaya sana.
Yeah.
Sasa Mr. Mudi, mtazamaji, Mr. Mudi ndo alonishtua bana. Mimi naitwa Mudi, lakini pia yeye anaitwa Mr.
Okay.
Mudi. Akanambia mwanangu, mimi kama ndo somo na nini, lakini nilipomcheki Mr. Mudi sio kama ndo yule ambaye namwangalia kwenye TV bana. Nikasema yes, huyu ni Mr. Mudi. Nilipata kujuana na mastaa mbalimbali, lakini sikupata bahati ya kuonana na Mr. Mudi kwa time ile. Kwa hiyo kwa muda ule ulikuwa ni muda mwafaka kuweza kujuana naye, na leo hapa kwa mara pili tunaonana live.
Yeah.
Mr. Mudi, kwanza ni kupongeza sana, kazi zako zinaonekana na time inaenda, ila tuanze tu moja kwa moja ili mtazamaji anayekutazama kupitia The Planet Media aweze kujifunza mengi, aweze kujua mengi kupitia kazi zako.
Yeah. Okay.
Mr. Mudi, mzaliwa wa wapi Mr. Mudi? Kwanza Mr. Mudi ni nani? Maana yake lazima wajue nani Mr. Mudi.
Wakati nataka kujishughulisha na masuala yetu haya ya uigizaji,
Okay.
ilikuwa ni mapema kidogo.
Oh.
Nikisema mapema maanake nazungumzia kwenye miaka ya 98 kwenda 99.
Okay, ndio.
Hata rais wetu Nyerere hajafariki bado, mimi nishaanza kufuatilia mambo haya ya uigizaji au sanaa, yeah, iko hivyo.
Ndio. Okay. Yes. Ya uigizaji, okay.
Lakini tukija kwenye swali la msingi kwamba umezaliwa wapi, mimi nimezaliwa Mpendae, wakati huo ni Jang'ombe, yaani Jang'ombe Mpendae tunaoana, lakini sasa hivi ndio imekuwa Mpendae na Jang'ombe.
Okay. Ah, oh. Ya ng'ombe mpenda. Ya ng'ombe. Unakuwa sehemu mbili tofauti.
Kwa hiyo uhalisia ya umeona. Kwa hiyo kifupi, mimi nimezaliwa pale mwaka 1981.
Ndio. Ndio.
Jang'ombe Mpendae, yeah, mtoto wa pale, yes.
Ah, okay. Kwa mtoto wa Jang'ombe. Ah, okay. Okay. Kwa hiyo sanaa yetu ilianzia mwaka gani? Rasmi ilivyoanzia sanaa yetu?
Sanaa yetu ilianza rasmi haswa ilipoanza kuniingia kwenye damu ni mwaka 2000.
Mwaka 2000.
2000, kwa sababu 99 huko nilikuwa nikibebwa bebwa. Mfano nilikuwa kuna mwalimu wangu wa mwanzo kabisa anaitwa Mabadi John Jumanne.
Oh.
Huyu bwana yeye alikuwa akijishughulisha sana na masuala ya mazingaombwe mashuleni, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa ndo nikimfuata, lakini ilipofika 99 baada ya grupu kuwa tofauti kidogo, kuja na haya na yale mpaka kikafa kile kikundi.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka alikuwa ni Black, no, alikuwa ni Mswahili Kacha Group, yeah.
Oh.
Sasa baada ya kumalizia pale, kiufupi nilikuja nikajiunga na Black Root Makombora 2000.
Ndio. Okay. Oh.
Sawa.
Ndio.
Sikukaa sana, sikukaa kwa sababu na pale ulitokea mzozo, lakini baada ya kutokea mzozo pale nikaja zangu 2000 ile nadhani 2001 nikakutana na Asu.
Ah. Ndio.
Huyu kawa ni mwalimu wangu wa pili ambao vitu vingi sana nilibeba kutoka kwake.
Asu ambaye alitamba sana na tamthilia yake ya Husda.
Asu Nasoro Masudi Asu ya Husda na Bitele, yule ni mwalimu wangu.
Oh, Bitele. Okay. Ndio.
Tukiacha mzee Mabadi Junjuman ambaye ameniivisha, lakini huyu alimalizia kuniivisha. Kwa hiyo Asu ni mwalimu wangu hasa, na nimekopi vitu vingi sana kutoka pale, lakini hatukudumu pia.
Okay. Okay. Ndio.
Mimi naye kulitokea baadhi ya mambo fulani tukaachana, kwa sababu nilikaa kama miaka 4 kwake.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo sasa, nakumbuka kwenye 2004 nikaanza kujitegemea.
Ndio. Ndio.
Wakati naanza kujitegemea, ndipo likaanza kutoka hilo jina la Mr. Mudi rasmi.
Rasmi ni Mr. Mudi.
Kuanzia hapo, huko kwingine kote ilikuwa ni jina la kawaida tu la kuzaliwa natumia, lakini kuanzia 2000 hiyo na 2004 nikaanza kupata jina hilo la Mr.
Ndio. Okay. Sawa.
Mudi.
Ndio.
Iko hivyo. Kwa hiyo nimezoga nalo hilo jina mpaka hapa tuko mimi na wewe.
Kwa hiyo 2004 ilikuwa ni rasmi ni Mr. Mudi kama Mr.
Yeah.
Mudi kuingia.
Mr. Mudi kama Mr. Mudi. Yeye kama yeye.
Kwa kwenye game tuna kama miaka mingapi sasa hivi?
Aisee, tukihesabu ni muda. Ni muda. Nashangaa sana, wapo ambao nakutana nao, tunakutana baadhi ya sehemu.
Yeah.
Wengine ni wazuri, lakini wengine wanakuwa kama mashetani.
Okay, ndio.
Na maana gani kusema hivyo? Na maana kwamba wao walivyoingia kwenye hii tasnia imekuwa wao sasa kila kitu wanafahamu.
Yes.
Sawa, yani kila kitu wao wanajua, yani wana mambo mengi.
Kuliko ambao wale ambao walikuja nao. Okay.
Lakini wamesahau kwamba sisi kipindi hicho tayari wao walikuwa wakituangalia kwenye kioo.
Yes.
Sisi tumeitoa kwenye hodi karibu sanaa ya Zanzibar.
Yes.
Sawa, hususan Nasoro Masudi pamoja na mimi Mr. Mudi. Tumeitoa huko kwa sababu kimazingira, kiuhalisia ilivyo, manake hiyo miaka ya nyuma.
Yes.
Basi sanaa ya Zanzibar kila mtu anasema ah, huo mchezo bana hodi karibu, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tumeitoa kwenye mazingira yale kuileta kwenye uhalisia ambao tuko nao sasa hivi.
Okay.
Hakuna wakubisha. Hakuna wakubisha. Sawa, tumeitoa kwenye mazingira fulani tukaileta kwenye mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi, ambayo sasa hivi watu kidogo wanaweza kutazama, na sio tu kama labda tumetoka kwenye uhalisia labda wa utamaduni au silka za Kizanzibari, no, haiko hivyo.
Ndio.
Lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tukivikosa kwa kipindi kile.
Kwa time ile.
Sawa, lakini sasa hivi tunakwenda navyo sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sawa, lakini sasa ndo pale napokuambia kwamba kuna watu ambao wanajua sana sasa hivi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda nao, sio mbaya, kwa sababu ndo kila mmoja na huba yake, sio anavyopenda mwenyewe.
Yes. Kila mtu na hobi yake.
Yeah, sawa. Kwa hiyo kifupi tupo na tunakwenda.
Okay. Okay.
Yeah.
Na sasa hivi Zanzibar tukiangalia yani vikundi vya sanaa vimekuwa ni vingi sana.
Yeah.
Na time yake vipo vikundi vya hususan vya mtaani vinakuwa vikundi vinakuja alafu vinapotea.
Kweli.
Hivi inasababishwa na nini wakati nyinyi bado mpo
Ili niliseme kidogo, wengi wao hawa wanaotengeza vikundi mitaani, wengi wao, naomba unifahamu na mtazamaji pia unisikilize vizuri, wengi wao hao wanaotengeneza hivyo vikundi basi ni vijana ambao wanatoka kwenye mikono yetu, ni vijana ambao sisi huku tumewatengeneza, lakini baadaye baada ya kuonekana kwenye sini moja mbili katika television, sawa, tayari yeye amekuwa.
mtaani? Okay. Yes. Ndio. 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 Anajiona ashakuwa star. Kwa hiyo apenyi.
Kwa hiyo huyo anakuwa hataki tena kuelekezwa, kufuata maelekezo kutoka kwako, sawa.
Oh.
Yeye ameiva, amekuwa mpana, amekuwa kila kitu anafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya siku anaamua tu kuachana na wewe, anatengeneza vikundi huko.
Okay.
Lakini sanaa ya Zanzibar ni ngumu kukaa kijana kama mimi kuvumilia mazila na matatizo ya miaka 20 au 25 ndani ya sanaa yetu ya Zanzibar sio kitu rahisi.
Ndio.
Wengi wameshindwa. Kuna watu hapa walikuwa mabigi, leo hawapo na wameacha kabisa.
Yes.
Wengine wameingia Bagamoyo huko, wengine wameona bora tu wakae mitaani, sio? Wapo na wao ndo wanaotufanyisha sisi kwamba tuwafate, na tulimwafuata kweli, lakini imefikia wakati imefanya nini?
Hawahitaki sanaa.
Kutokana na mazingira magumu ya sanaa zetu za Zanzibar ni ngumu, kwa sababu wewe unatoa lakini hakuna kurejesha.
Na kitu gani ambacho kinasababisha sanaa ya Zanzibar iwe ni ngumu?
Kwanza ni mahitaji tofauti na wenzetu.
Ndio. Mahitaji.
Zanzibar hatuna soko la filamu. Maanake unachokifanya wewe baadaye utafute channel, mfano TV, ukazungumze nao, lakini siku kwa siku hao TV wenyewe pia sawa, wanataka wao umeona uwasaidie.
Ndio.
Wakati kushatupa nguvu zako hizo hizo za kuomba, baada wao kukuwezesha, sasa imekuwa sasa wao wanataka msaada kutoka kwao, kipindi kiende.
Ndio.
Sasa unakuta kwamba sanaa yetu ni ngumu.
Manake watu wenye TV walipe.
Umeona vitu hivyo? Wapo baadhi yao walipe
Lakini hii mifumo nasikia sasa hivi ipo kwamba wewe ambaye unapeleka movie yako kwenye TV au tamthilia yako ndio ulipe.
kiuhalisia, sio kwamba sasa hivi, kiuhalisia
Ndio.
Kwa sababu tunaona tamthilia nyingi zinachezwa kwenye ma TV makubwa na nini, lakini wale wasanii ambao wanapeleka ndio wanapata haki zao, kwa sababu pale kwenye TV zinafuatiliwa pia zinauza.
Kiuhalisia, sio tu kama ni sasa hivi.
Ndio, ndio,
Kiuhalisia inavyotakiwa, TV yoyote ile duniani, TV yoyote chakula chake ni vipindi, ndio chakula chake.
ndio, ndio. Yes.
Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Maanake hilo tumbo lilivyoumbwa hilo sio tu kama labda lina mambo mengi, shanifa mkubwa, haja yake ni kwamba nini?
Ndio. Kula.
Ndio maana likawa tumbo, yani ule ni sawa sawa na TV.
Yes. Yes. Ndio.
TV chakula chake ni vipindi, sawa. Na katika vipindi ambavyo vinafuatiliwa, tukiacha news, yani habari, basi masuala ya igizaji, yani filamu, ndio vitu ambavyo vinafuatiliwa, sio?
Ndio, ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo huo ni uhalisia ambao duniani kokote, sawa. Filamu au tamthilia au maigizo yoyote, sawa, au TV, ni kwamba lazima wao wamlipe yule mwandaaji.
Ndio.
Mwenye kazi yeye anatakiwa alipwe. Yaani huo ni uhalali kabisa. Sio mimi nilete kwako mwenye chombo kisha wewe pia hiyo no, huo ni udhalilishaji sasa. Iko hivyo.
Kwa hiyo bila shaka wale ambao wanataka waweze kupata hela kupitia wasanii ambao wanataka wao waonekane, lakini pia inashindikana kutokana na hiyo mahitaji ya hela.
Hii inawakuta
Ile tatizo lipo Zanzibar au lipo na sehemu nyingine?
hii kwetu sisi hapa ndo
Ndio lipo kwa ukubwa.
kumeshamiri.
Okay.
Kumeshamiri kutokana na udogo wetu wa uelewa mitaani, lakini pia udogo wetu wa kutambulika, yani kufahamika.
Ndio.
Na hii yote ni kwa sababu ile nilokuambia mwanzo, hatuna soko la filamu. Lakini kama ingekuwa kuna ushindani hapa, mfano kuna tajiri ambaye ananunua kazi zetu.
Lakini tukisema hakuna soko la filamu hapa Zanzibar, ndio kuna tuzo kubwa za filamu.
Mi labda nikwambie kitu kimoja juu ya swala hilo.
Ha?
Tuzo zinatoka kweli, lakini naomba unielewe.
Ndio. Kwa sababu tukiangalia matamasha ni makubwa.
Mpigaji kura, ngoja kabla kuendelea, kabla kuendelea, mtoaji kura mkubwa katika haya matamasha unayozungumza wewe ni wale waandaaji wa ile kazi, sawa?
Okay? Ndio. Okay. Ndio.
Ndio wapigaji kura.
Ndio.
Kiuhalisia haitakiwi.
Oh.
Mimi nimekaa kwenye TV, somola tuko hapa kwenye TV, wanaoangalia kazi wale ndio wanaopaswa fanye nini?
Ndo wapige kura.
Wapige kura.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndio.
So mimi ninaandaa kazi pamoja na yule ambaye ameandaa ile nini, ameandaa ile tamasha, kwamba yeye ndio mpigaji kura. Hivyo vitu havielewani, yaani haviwezekani. Wanaopewa hizo kazi za tuzo, wanaopewa hawa ni watu ambao wanaandaa filamu au short film au kazi yoyote sana kwa ajili ya wazungu.
Ndio.
Nielewe vizuri, wanatengeneza kazi kwa ajili ya wazungu, sawa, huko, na ndio maana zinakuja hizo habari za tuzo na vitu vingine.
Ndio. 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 Jana nimeangalia kwenye Instagram na nimeona baadhi ya wasanii kwa tamthilia zao zimeingia kwenye tuzo, manake kwenye kinyang'anyiro, na wasanii pia wameingia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wanaomba kura ili waweze kushinda zile tuzo.
Kura hizo zinatoka kwa nani?
Zinatoka kwa wananchi, wanajamii.
Wepi?
Kwa nini wasanii waseme mimi naomba kura akapigiwa?
Mwaka
Kwa sababu si kuna mifumo maalum ya kuna
mmoja, nisikize vizuri. Mwaka mmoja, haya mambo mengine tunakuwa tunayaficha, kufunika kombe.
okay, ndio.
Tumeelewana?
Ndio
Kuna ofisi moja au taasisi fulani, siku moja alizungumza hivi, mara hii tuzo tumpe nani? Sijui unanielewa?
wanasema
Mara hii tuzo tumpe nani? Kwa hiyo watu wamekaa chumbani wanajadili nani wa kumpa.
kwa wasanii wa huko hao.
Sio wasanii, tukiacha wasanii, waandaaji wa hilo, mfano kama ni tamasha, kama ni sijui tumeelewana vizuri, hao waandaaji kabisa wanakaa chumbani wanaulizana katika ile
Ndio. Yaani hao jamaa wanaosema yani kwa ndio. Yes. Yes. Crew yao.
waandaaji ya wote, crew nzima manake, sawa, wakiwemo na baadhi ya wasanii ambao wameshirikiana kwenye hiyo taasisi, sijui umeelewa vizuri, wanaulizana nani mara hii tumpatie tuzo.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Tuzo.
Sasa angalia, tuzo inaandaliwa chumbani, anatafutwa nani kupewa, sijui umeelewa vizuri. Watoaji wa tuzo ni wananchi raia wa kawaida hawa, wale ndio wapigaji kura, sio kura za chumbani.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri. Sasa matamasha yote yanayofanywa hayo tayari yanajulikana kabisa kwamba hapa bana, sisi tunaenda kumpa huu ushindi mtu fulani. Hivyo vitu vinaeleweka, na ndio maana ikawa sisi wengine hatutaki hata tutie mikono, kwa sababu kwanza bahati zetu mbaya.
Ndio.
Kwa nini bahati mbaya? Sisi hatuna mpango wala kujipendekeza kwa baadhi ya watu.
Okay.
Kuna watu hapa kutwa kucha wakiamka wako kwa maproducer hawa, kwa madirector hawa, kwa nani hawa, hawa mbona imekuwa sasa wanaandaa vitu kwa pamoja.
Sawa? Sidhani kama yule atakuja kunipa mimi hiyo tuzo. Hicho kitu haiwezi kutokea hata siku moja. Lazima tuambizane ukweli.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tuzo ambazo zinatoka kwenye matamasha wacha ziendelee kutoka. Sawa? Sisi wengine tuzo zetu tushapewa na wananchi.
Ndio, mtaani.
Tumeelewana vizuri?
Respect ipo mtaani.
Yaani huko mitaani huko tunapata mengi.
Ndio. Ndio.
Hata kama hatupati fedha au labda hizo tuzo labda za ngao na vitu vingine, sio? Lakini tunavyovipata mitaani sisi tunashukuru, si vidogo.
Yeah. Okay. Ndio.
Hata heshima pia ni very important, ni muhimu sana.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo heshima ambayo mimi naipata mitaani, sawa, sio lazima kwamba nikapata ngome kongwe.
Ni tunzo tosha. Ndio. Ndio.
Hapana. Ule ni mpango na ni mfumo ambao watu fulani wanakaa wanafanya hicho kitu.
Na unawaambia nini watu hao? Kwa sababu vipaji ni vingi. Ikitokea tunzo msanii wa Zanzibar, tunzo inatoka Zanzibar, lakini huenda kwa wasanii wa Zanzibar ni wachache ambao wanapata tuzo kuliko wasanii ambao wanatoka nje ya Zanzibar.
Hizo filamu ambazo zinapewa tuzo zinaonyeshwa na chombo gani ili wananchi wapate kuziona? Hilo swali.
Kwenye mativi mbalimbali, mativi kubwa
Kama ipi? Kama ipi? Hapa kwetu kama ipi? TV ipi?
kwa hapa.
Nitajie tu kama ipi?
Kwa hapa ndio.
Hapa sisi tuna baba yetu ambaye huyu anaeleweka kiserikali, mfano ZBC TV, mwenzake labda Zanzibar Cable.
Okay.
Sawa, ndo TV ambazo kidogo ndo zina majina kwa hapa Unguja.
Yes. Okay.
Sawa.
Na tukiacha hizo, si zipo kwa tuseme Tanzania bara, zipo TV ambazo zina
Kwa hiyo ni Tanzania bara.
yes, wapo. Mimi niloangalia ni wasanii kutoka Tanzania bara.
Okay?
Yes.
Unajua kuna vitu viwili tofauti.
Na ndio maana nipo kwenye upande ule ambao ndio.
Tukija kwenye utofauti, na sio kama tunazungumza hivyo kama kuna ubaguzi fulani, hapana.
Yes.
Tukija kwa wenzetu kule na sisi ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Wenzetu wana soko la filamu, Zanzibar hatuna soko la filamu. Huko tulikuanzia mpaka hapa tulipofikia. Tutapambana, tutapigana, lakini soko la filamu hakuna.
Okay.
Kwa maana hiyo, kwa ngoja kidogo, ngoja kwa hiyo.
Hapo ndio.
Kwa maana hiyo wakati sisi hatuna hiyo, sawa, ni ngumu sana kusema kuna ushindani au kuna kupiga kura.
Ndio. Eh?
Kwa kipi? Nani anatupigia kura? Sisi tunategemea mtu kwa Linato atupigie sisi kura. Tunategemea mtu kwa Rara anipigie mimi kura.
Yeah.
Sisi tumeelewana vizuri?
Ndio.
Sio mtu wa Kinondoni, sawa, wala sio mtu wa wapi kule, labda niseme Buguruni.
Lakini mtu huyo ambaye yuko Kinondoni, huyu anaitegemea kura ya mtu ambaye yupo Unguja, yupo Jang'ombe.
Nakubaliana na hilo, haina shida, ni kweli.
Kwa nini sasa mtu hapa, mtu ambaye yuko hapa hapo Unguja tuseme, au yupo Mpendae, kwa nini asipige kura na mtu wa Kinondoni?
Ndio. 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 Kwa nini msanii wa kule ananufaika mpaka huko ananufaika, lakini wa hapa kule hanufaiki? Ujiulize swali. Bado tuko chini na tume
Hiyo ni sababu inasababisha kwamba bado sanaa ya huku ipo down.
hapana. Kitu ambacho kinaturejesha nyuma zaidi wasanii wa Zanzibar.
Ndio?
Sawa, kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza production zetu.
Ndio.
Sawa, Wasanii karibia wote ambao tunapenda wa filamu na vitu vingine ni wanyonge, na kusudia ni masikini.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Sio? Manake wapate watu wa kuwainua.
Watu maalum
Sawa, Hususan watu wenye kipaji chao, yani wenye uwezo wao.
lazima wapate masponsa.
Sawa? Siwezi kwenda kufanya filamu mimi kisha baadaye tunaingia sokoni huko unaambiwa bana, hii karekodi ya harusi, hii kamera ya harusi, mimi nitachukuaje filamu yako? Tumeelewana?
Kwa bila shaka nyenzo zinasababisha kuwa filamu zisitembee.
Ni jambo kubwa sana.
Okay.
Lakini pili ni soko. Wale wenzetu hata hapa tuingia kwenye malibrary, sawa, tunakodi filamu zao kwa sababu tayari ziko sokoni zinasambaa.
Yes. Yes.
Lakini niambie filamu ya hapa ipi ambayo iko sokoni ambayo imeandaliwa hapa,
Sasa Mr. Mudi, nini kifanyike?
ili tupambane, ili tufike, sawa Ya, nini kifanyike?
Yes.
Kwanza kabisa sitaki kushambulia serikali kwa sababu ndo babangu serikali nchi hii, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ninachotaka kusema kwamba Zanzibar lazima tuwe na soko letu. Zanzibar lazima kuwe na soko la filamu, lazima tuwe na mtu wa kusambaza kazi zetu.
Ndio. Okay.
Kinyume cha hivyo itakuwa kila siku sisi tuko low, sawa. Maanake tukiwa na soko utakuwa kuna ushindani wa filamu. Tukiwa na soko tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kupata haki zetu, sawa, kiujumla. Lakini pia kuna mahitaji ambayo tutakuwa pata, ndio maana tunaweza kupata production tunahitaji sisi wenyewe tukafika huko ambako tunahitaji kufika. Lakini bila kuwa na hizo kuwa na hilo soko ni ngumu sana. Lazima tuwe na soko, hicho kifanyike.
Okay.
Siku moja niliwahi kuulizwa na chombo fulani cha habari kutoka Tanzania bara, Mr. Mudi, ushapiga kazi nyingi kuanzia huko mpaka hapa, umeona, lakini bado hatujaona chochote. Jibu linakuja pale pale, sio mimi tu, kuna baba zangu walianza, mimi sijazaliwa, sawa, lakini wamefariki wengine hapa miguu, sawa.
Ndio, ndio.
Naomba sana ili swala hili alichukulia na litilie uzito zaidi, sio tu labda msanii kwenda pale akaenda akafanya mazungumzo yakaisha.
Ndio.
Hapana, Lazima kwa njia moja ama nyingine ufumbuzi wa filamu zetu upatikane hapa kwenye mikono yetu ya Zanzibar.
Ndio.
Soko lazima lipatikane, ashawishiwe mtu, kama ni serikali, kama ni taasisi, anunue kazi zetu zipate kusambaa kuanzia Zanzibar pamoja na nje ya Zanzibar. Hapo tutafika. Kinyume cha hivyo tutaloa sana, tutachelewa sana.
Kwa likifanyika hilo tunaweza kuvuka mipaka.
Ya, kwa sababu tutapokuwa na soko maana itakuwa tuna ushindani wa wasanii wa Zanzibar. Haina haja ya kuvuka maji kwenda tukadhalilika. Siku moja, sitaki kusema ni kampuni gani, lakini nilikwenda katika kampuni kubwa za wenzetu Dar es Salaam hapo, sio?
Yeah, ndio.
Lakini siku ya siku masharti niliyopewa ni makubwa.
Ndio.
Sawa, kwamba filamu hii sawa, wamepanga vizuri, tunaweza kuifanya, labda tunaweza tukaifanyia video mwanzo mwisho, lakini nafasi hii na nafasi hii na nafasi hii, hii lazima tuingie mkataba na wewe, tukupe wasanii wetu walipe, shanifahamu, ndipo wacheze hii movie. Kisha baadaye ndo tutainunua sisi, mambo mengine endelee.
Ndio.
Sisi tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kama hatujanunua, manake wasanii ambao tayari wana majina Tanzania na ni bara, umeelewa vizuri, ni ngumu sana sisi kuingia sokoni au kupata hicho ambacho tunakihitaji.
Ila hiyo kitu ipo, hata mimi nimeweza kuzishuhudia filamu kadhaa ambazo zimewaconnect wasanii wa Zanzibar na wasanii wa Tanzania bara.
Yes.
Namaanisha Tanzania Zanzibar na Tanzania bara.
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii ambao wamepata kuinuka kwa sababu ya collaboration kama hizo.
Yeah. Yeah, kweli. Mwaka mmoja wakati naiandaa tamthilia fulani inaitwa Ahadi, ilikamata sana.
Ndio.
Nilikuwa na mtu ambaye alinishika mkono kipindi kile, na kweli ilikuwa tunaanza kwenda vizuri, lakini bahati mbaya ukaingia unafiki fulani.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa akachomoka akakaa pembeni, sio? Lakini hapo alipokaa pembeni sasa akashawishiwa, na baada ya kushawishiwa kilichofanyika sasa akapata wasanii au alichukua wasanii Tanzania bara masters kuliko wanne, akawakodia hoteli hapa, kweli wakafanya kazi vizuri, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hizo movie kweli zikaingia sokoni, sawa. Kwa hiyo hao mastaa ambao walipata hizo njia au wasanii ambao walikuwa kama mimi wakapata njia, sawa, mimi nawajua kwa majina na ni wanafunzi wangu wengine, lakini mpaka leo wako Dar es Salaam.
Okay, tukimzungumzia Usiaji unamjua?
Nikisema kati ya watu ambao tumewafundisha, sitaki kusema kwamba nashindana naye sawa, lakini kati ya watu ambao tumewafundisha, sawa, Usiaji pia ni mmojawapo, sawa.
Okay. Ndio. Kwa hiyo ni mwanafunzi wako Usi?
Usihaji wakati sisi tuna vikundi, Usihaji wakati anafanya mazoezi, tulikuwa tuna mfumo wa kutembeleana na kwenda kwake nasomesha, anakuja kwangu anasomesha, sawa, nasomesha vijana wake, nasomesha vijana wangu.
Ila tayari kapenya Usi. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Na katika hao watu ambao mimi waliwahi kunikamata mkono ili tutengeze kazi, sawa, ndio mtu ambaye alimtoa Usihaji. Sijui inaeleweka vizuri hapo.
Okay.
Ndio mtu ambaye amemtoa Usihaji. Kwa nini sasa?
Ndio.
Manake yeye ndipo alipata nguvu jamaa kutumia fedha kuwatoa wasanii wa kibongo kule, akaweka kambi hoteli fulani, sitaji hapa, zikatumika fedha nyingi, sawa, ndipo zikaanza kutoka movie ambazo ameshiriki Usihaji pamoja na Oma Star kutoka huko, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo huyo bwana ambaye labda aliweza kusponsor, sawa, aliweza kudhamini, ni mtu ambaye nilikuwa na mimi na nilimtoa kwenye wizara fulani, sawa, lakini baadaye kulitokea kitu fulani, sawa, sitaki kufungua hapa, lakini kuna uharibifu mkubwa wa fedha ulitokea kupitia huyu mtu, kiasi ambacho mpaka magazeti akamtangaza, manake alipotea jamaa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna vitu alivinunua kutoka China, kutoka wapi huko, kwa ajili ya kuandaa hizo filamu, na kweli aliandaa filamu na alitumia fedha nyingi, kwa sababu aliwaweka wasanii kambi ndani ya hoteli ambayo sitaki kusema sana, iko hivyo.
Filamu.
Kwa hiyo Usihaji mimi namfahamu, ananifahamu vya kutosha na tunaheshimiana, lakini kweli ni kwamba tunajuana vizuri mimi na yeye.
Okay, tukiwazungumzia mastaa ambao ninaona kwamba tayari walipenya na walifanya vizuri kama Isa Musa. Isa Musa Klaus.
Yeah, ndio.
Unafahamu bila shaka Klaus.
Nina mengi.
Lakini pia ni msanii ambaye alikuwa anafanya filamu zake zaidi Tanzania bara.
Yeah.
Hata akija huku basi wasanii wengi wanachukua ni wa Tanzania bara na filamu zinaenda.
Ndio.
Kuna kitu ndani ya ushirikiano wa kule, kwa sababu kule watu wa kule wana majina makubwa, mastaa na nini, filamu zinaenda. Lakini tukiangalia kina Mwinyi Mpeku, Kachara, yes, wana ile combine yao inafanya vizuri, na hiyo kitu inafanya majina yaende juu. Kwa nini usitengeneze mazingira makubwa kama hayo ya connect huku na huku?
Mwaka mmoja niliwahi kwenda Kigogo pale kwa mzee Magali.
Ndio.
Yeye ni msanii mkubwa pia.
Yes, sasa yupo Marekani.
Sawa?
Ndio.
Katika mazungumzo yetu mimi na yeye, na aliita waandishi wa habari kama hivi tukazungumza.
Okay.
Sawa? Na kweli ilikuwa ni shati ya nia ya kubakia pale.
Okay.
Sawa? Lakini baadaye nikaja nikaulizwa na baadhi ya wananchi, Mr. Mudi, kama wasanii wote watatoka hapa Uende Dar es Salaam pale, hapa nyumbani anabakia nani?
Okay.
Sawa, wananchi au baadhi ya wadau wangu, ingawa wengi wao walitaka kweli kwamba mimi niende kule kwa sababu nishajituma sana, sio?
Na maneno ya wananchi hayo. Okay. Ndio.
Lakini nikakuta mazingira hatoniruhusu mimi kubakia kule Tanzania bara, sawa.
Okay.
Kwa hiyo kweli ni kwamba anayekwenda kule, hata mimi tu msanii, hata wewe mwandishi wa habari na vyombo vyako, yaani ukivuka maji tu hapa ni tofauti na ulivyo sasa hivi, utabadilika tu.
Okay, ndio.
Wenzetu wanauelewa na wenzetu wanathamini, tofauti na hapa baadhi yao. Hapa uelewa thamani yetu ni ndogo, tunaweza kutengeneza kitu lakini baadaye ikawa ni simple tu. Kule wenzetu ni kitu kidogo tu, yaani kama ni Ulaya huko, mbona mtoto bana kaingia kwenye sehemu fulani, wao wanakwenda naye kiki dakika 0 wako juu. Wangapi kwani ndugu zetu hapo huko? Si waimbaji, si waigizaji, wapo.
Yes.
Issa Cloud nafahamu na namfahamu mara ya mwisho alivyotokea mzozo wa upande wa Kanga.
Tunaona yes. Ndio. Okay.
Nakumbuka mimi ndo tulianza visirani mimi naye kukosana Kiswahili kwenye kikao.
Okay.
Lakini baadaye wakati tuko Madema kwenye ile kesi ya upande wa Kanga, mimi pia nilikuwepo pale. Lakini siku ya siku mimi naye tuliombana radhi, akasema mimi nasafiri, ila nikirudi Mr. Mudi nitakutafuta, kwa sababu aliniona kuwa nina msimamo.
Okay. Okay, ndio.
Si umeelewa?
Yes.
Msimamo gani? Mtafute Issa Cloud, muulize kuna kijana anaitwa Mr. Mudi, kuna kikao fulani wakati mnajadili upande wa Kanga kilitokea kitu gani?
Okay.
Lakini wasanii wengi walishindwa kusema chochote mbele ya Issa, kwa sababu kweli Issa ni mwenzetu, lakini yuko bara miaka mingi, sio?
Isa ni mkubwa.
Kwa hiyo kama anataka kuwa sponsor au kuwatoa ndugu zetu kila sisi, uwezo huo anao, sawa, uwezo huo anao, lakini kilichomrejesha nyuma kitu gani? Au kwa nini hataki? Sawa, Issa sio kama namsema vibaya, anakuja kwetu sisi akiwa na kitu mkononi, simsemi, lakini akiwa na kitu mkononi. Ndio hoja ambayo mimi nilimuuliza siku ile, na ndio maana yeye akahamaki akapanic, kwa nini Issa hututafuti sisi mpaka una kitu mkononi? Kabla ya hapo, kwa nini usikae na sisi?
Lazima aje na kitu.
Yale kishakuwa na kitu mkononi, mfano ana uzinduzi Ngome Kongwe, mfano kuna filamu yake ameshaiandaa yeye kama yeye, umeelewa vizuri, ndio anatukuta sisi.
Okay. Yes. Ndio anakuja kuitaka support.
Lakini kabla ya hapo, kwa nini hatuoni? Sio, umenielewa vizuri hapo?
Okay. Ndio.
Kiundani hapo kuna mambo fulani sitaki kuiweka wazi.
Okay, na tuseme sanaa ambayo tunaifanya kwa sasa hivi kikawaida inakidhi mahitaji ya kuendesha familia.
Ni ngumu sana, ni ngumu. Kama sitokuwa na mambo yangu mengine ya nje, unafeli.
Kwa Mr. Mudi ukiacha sanaa anafanya shughuli gani?
Hapa nitazungumza, wapo watu wananifikiria ni mtu fulani.
Ndio, ndio.
Watu wapo ambao wananifikiria ni mtu fulani, lakini mimi ni kawaida tu.
Ni mtu fulani ya? Okay.
Mimi ni mtu wa kawaida, ni raia wa kawaida, na niondoe tu hofu, siko huko ambapo wanafikiria, sawa eh?
Wanafikiria.
Lakini tu niseme kweli kwamba kuna taasisi nafanya nayo kazi, sawa eh?
Okay.
Na ndio maana ikawa bado nipo, na ndio maana nikawa mgumu wa kuvunjika moyo kwenye tasnia, sawa eh?
Okay.
Sina ninachokipata kwenye sanaa, yeah, sina ninachokipata.
Ndio.
Kwa hiyo kama ingekuwa mimi nina faida naipata kwenye sanaa, ningekuwa siko hivi ambavyo niko sasa hivi.
Okay, tukirudi kwenye maisha halisi, Mr. Mudi akiwa nyumbani anakuwa nani?
Ni baba wa watoto kadhaa.
Kama watoto wangapi?
Nikisema kweli kuna watu watanishangaa,
Yeah. Aya, ndo tunataka kushangae kupitia kamera The Planet.
lakini nikisema uongo ni sawa sana mwanamke unapomtongoza. Yaani ukimdanganya maanake ndo anakubali, lakini ukisema kweli mtu anakataa.
Ndio. Yes.
Nikisema nina watoto 12 utakubaliana na mimi?
Naweza kukubali lakini sasa da. Sasa mbona kama kijana hivi Mr.
Huo ndio uhalisia, huo ndio uhalisia kutokana na nilivyo na mazingira yangu nilivyo, sawa.
Mudi hapo watoto wengi. Yeah.
Huwezi kuamini kwamba kuna vitu ambavyo mimi niko navyo mtu mwingine na yeye kuwa navyo, ni vitu tofauti.
Ndio. Ndio.
Hata nikimwambia mtu mimi labda miaka yangu, mtu hawezi kukubali. Yaani kiuhalisia mtu anabisha kabisa, sawa.
Okay. Ndio.
Umri wangu nilivyo, miaka yangu ambayo niko nayo, lakini hata mimi mwenyewe manake nilivyoumbwa na Mungu ni tofauti na watu wengine.
Yes.
Kuna watu ambao nimewazidi umri, lakini sasa hivi hahe hohe.
Na Mr. Mudi ana wake wangapi? Wawili, mmoja au hana mke hata mmoja?
Kuna mwaka fulani nilimiliki wake wawili, lakini kwa sasa niko na mke mmoja.
Ndio. Okay. Na yupo hapa hapa Zanzibar.
Wala sitafuni maneno, niko naye hapa.
Okay, nikikurejesha tena kwenye suala la sanaa. Hivi mashirikiano ya wasanii hususan waigizaji yapoje? Wale ambao wana majina, for example wale ambao wanafanya vizuri, wapo tunaona kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo Kizanzibar, Zanzibar bado wapo on trend.
Mashikiliano yapoje? Mashikiliano wasanii kama wasanii waigizaji hapa Zanzibar?
Zanzibar tuna kitu kimoja na hichi hakiondoki, na katika sababu ambazo zinaturisha nyuma hili pia linachangia.
Ndio. Ndio.
Sote tunajua, yani shida iko hapo, yani mashirikiano yanakufa kwa sababu kila mmoja anajua.
Ndio. Ndio.
Sisi tumeelewana vizuri. Tupo wengi ambao kweli tulifungua huo mlango wa kutaka kuonekana kwamba dao jamaa kaitaidi na kweli kavunja pale kapita, lakini sasa hiyo kupita wenyewe sasa imevunja rekodi, manake kila mmoja sasa amekuwa yeye star, hata kukaa na mwenziwe manake imekuwa shida.
Okay.
Sawa, vikwazo ni vingi, mambo ni mengi. Sawa. Kwa hiyo mashirikiano kiufupi niseme ni madogo mno, ni madogo mno, ni madogo sana, haipendezi wala haina faida kwa mazingira ambayo tunaishi sisi kama waigizaji wasanii Zanzibar.
Okay.
Yaani ni ngumu na inatia huruma kabisa.
Okay. Na sasa hivi Mr.
Yeah.
Mudi anamiliki kampuni ya filamu,
Yeah, Mr. Mudi yupo na kampuni yake yeye kama yeye.
Mr. Mudi Films.
Nimebadilisha. Baada ya kutaka kutumia hilo jina nimeamua kuweka Nyota Filamu.
Okay. Nyota Film.
Yeah.
Okay. Tunaona damu. Kwa nini damu limekuja na damu hivi?
Aisee, hatari kweli. Unajua kuna vitu vingine bwana tukivizungumza vitaleta historia kubwa, na ukizingatia kwamba time na kipindi hichi kitashiba muda sasa hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna vitu
Tuizungumzie kwa haraka haraka, hata kwa ufupi. Hata kwa ufupi.
niliwahi kumwaga damu mimi mwenyewe binafsi
Okay.
mwaka mmoja kwa sababu ya mapenzi.
Oh.
Sawa, niliwahi kumwaga damu kwa sababu ya mapenzi mimi Mr.
Ndio. Ndio.
Mudi, kidogo tu, si sana.
Okay. Ndio.
Nikizungumza hivyo namaanisha nini?
Okay.
Namaanisha kwamba iliwahi kutokea mara moja, iliwahi kutokea mara moja kupewa mzigo ambao haunihusu mimi.
Mara moja. Oh. Ndio.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Ni kweli nakiri mbele ya chombo cha habari, nilikuwa na urafiki fulani na mtu fulani, lakini baada ya kusafiri kwenda zake kutembea huko kwao Dar, nifahamu vizuri, hata mtazamaji pia nifahamu vizuri, sawa.
Okay. Ndio. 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 Okay. Okay, ndio.
Baada ya kuondoka, maana yake aliondoka kwangu mimi mfano mwezi wa kwanza, uzito wa miezi miwili.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, kama ameondoka hapa mwezi wa kwanza, kule ameshakaa miezi 10, ana ujauzito wa miezi miwili, ile mimba inakuwa ya nani?
Ndugu. Ndio. Yes. Oh. Ile itakuwa ya mtu mwingine kwa miezi hiyo ambayo umeondoka nayo, kwa sababu mimba inadhihirika ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili, siku 14.
Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri?
Ndio
Sasa kilichotokea nikalazimishwa nioe,
hivyo hivyo.
sawa, ikawa ugomvi. Lakini anyway, babangu nimuelewa, mimi sikutaka, lakini yeye alifanya hivyo. Lakini siku ya siku sasa kilichotokea, kama ni huyo alomtia mimba, sawa, ni huyo mtu ambaye bado ikawa na mashirikiano naye kwa njia ya mawasiliano. Siku ya siku baada ya kumjua kama ni mwenzangu wa karibu, sawa, huyu dada alikula madonge kwa ajili ya kutaka kujiua, na mimi pia nikawa chini ya uangalizi, maanake ingekufa yule, maanake mengi kwa niko jela hadi leo.
Na ungepata mitihani mikubwa kweli.
Si tumeelewana vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ilisababisha damu fulani kumwagika kwenye hiyo story.
Okay, na sasa hivi kuna filamu gani kubwa ambayo inakuja ukiacha na Damu?
Kuna siri yangu ambayo imetoka karibuni ZBC imemaliza.
Okay. Siri yangu ilitoka single film.
Yeah.
Oh.
No, imetoka tamthilia episodi 12 na muda wote inaachiwa tena kwa mara nyingine Zanzibar Cable.
Tamthilia. Oh.
Iko hapo muda wote.
Oh, okay. Na huko sasa hivi lakini mambo mazuri.
Hatuna kwenda tu hivyo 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 hivyo, si haba, alhamdulillah, sio haba, alhamdulillah.
Ila tunapata ugali. Ndio.
Kwa hiyo kiupande wa kazi ambayo nimeiandaa, mara hii inakuja kwenye masuala ya uchawi.
Uchawi.
Yeah.
Zigo gani hilo?
Tunaingia porini huko, kuna kitu kinaitwa msitu wa damu.
Bana. Ndio. Msitu wa damu.
Yeah, nifungue tu hata hilo jina, msitu wa damu, sawa eh?
Msitu wa damu.
Lakini tofauti na wale watu wanaotiwa piko humu, sijui kuchorwa humu vidubwana hivi kwamba ndio uchawi wenyewe ndio kisha kwa shetani. Hapana, tunaleta uhalisia kwamba wewe ukiangalia unaogopa, sawa?
No, okay. Vitu vyenye reality.
Yaani hata wewe mwenyewe hapa kama huyu mtu maana yake wewe mchawi mwenyewe, yaani utaogopa na utakimbia, sawa?
Okay.
Kwa hiyo kuna msitu wa damu unakuja tena, unakuja kweli kweli, sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu wadau wangu wakae mkao wa kula, hicho kitu kinakuja, nategemea tukapata kampani nzuri ya kuiandaa hiyo kazi.
Okay.
Pakubwa. Kama msanii wa filamu hapa Zanzibar, unaonaje maendeleo ya Mheshimiwa Rais? Kwa sababu hatuoni wasanii wakizungumza mara kwa mara. Wapo baadhi wanaozungumza, lakini ni wale wale.
Niseme kwa mara ya kwanza mimi kama Mr. Mudi, niseme kwa mara ya kwanza mimi kama Mr.
Ndio,
Mudi,
ndio,
sawa, kuanzia mwaka 1995, niseme uchaguzi ambao niliuwahi mwanzo ule wa Dr.
ndio.
Salmini Amour mpaka hapa tulipo sasa hivi, sitaki ni base au niangushe juhudi za viongozi wengine ambao, sawa, sitaki kufanya hicho kitu, sawa, lakini Dr.
Okay, okay. Waliotangulia. Okay. Ndio,
Hussein Ali Mwinyi, rais ambaye tuko naye sasa hivi hapa, sijakuwa na mfano wa rais mwingine, lazima niwe mwazi.
ndio, ndio. Okay.
Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hapa kwetu, huyu mtu siku moja niliwahi kusikia kauli moja ya naibu katibu mkuu, nakumbuka Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa alipendekeza, na kupendekeza kitu au kutoa maoni ni haki ya kila mtu.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa watu walimpiga mabomu Mheshimiwa Dimwa, sio?
Oh.
Lakini yeye alipendekeza kama raia, kama mtu wa kawaida, muhimu usitukane, sio?
Okay. Ndio.
Kwamba miaka 7 Mheshimiwa Rais apewe, si ndio? Ongezewe.
Aongezewe. Okay.
Mimi Mr. Mudi sitaki niseme miaka 7, lakini kama kuna uwezekano hata kama ni 10 au zaidi ya hapo, basi mimi nitapiga kura ya wazi kabisa, wala haina shida.
Ndio. Apewe. Kwa hiyo amepiga mwingi.
Mimi napiga kura ya wazi, kila mmoja aone.
Mheshimiwa Rais kwa Mr. Mudi kabisa.
Yaani sitaki ile visandukuni kwamba watu wa nini.
Yeah.
Mimi natoa ile iweka wazi, namtilia Dr. Hussein Ali Mwinyi, yaani hadharani kabisa, sitafuni maneno.
Oh.
Hatujazoea kuona mazingira ambayo tunayaona sasa hivi. Amefanya vitu ambavyo kiutamaduni na kiuhalisia hatujawahi kuviona.
Okay.
Mtu haki yake, mtangazaji bwana, mpe yote kwa yote.
Okay. Okay.
Ingawa siku moja niliwahi kumsikia Mheshimiwa Rais anasema mimi napenda nikosolewe, sawa, ili nipate, ndio alisema, na kweli.
Yeah, ndio. Wewe.
Lakini kwa upande wangu mimi sijaona pa kumkosoa Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tuseme kuna Nyota Filamu tunaweza tukaona kwenye majukwaa.
Unajua, tukisema hivyo tutasema labda kama tuna kiki fulani ambayo tutaikaribisha kupitia labda kwa Mheshimiwa Rais.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tu manake Mheshimiwa Rais mmempa 100, zile 100%. Kwa hiyo tuone Nyota Filamu wanaokuambia.
Mimi nikipata mwaliko, unajua hivyo vitu vinakuja na mwaliko.
Okay?
Kwa hiyo mimi nikipata mwaliko wa Mheshimiwa Rais labda kutumbuiza kwenye mikutano ya
Ndio. Lakini pia unaweza kumwambia Mheshimiwa Rais kupitia The Planet Media, ikiwa anaona msemaji wake, katibu wake, yoyote yule ambaye anaingilia anahusiana na Mheshimiwa Rais, kuanzia ngazi ya chama mpaka kubwani huko kwenyewe, mwambie kitu pale.
okay. Ndio. Nyota Video Production, Nyota Video Production.
Ndio.
Tuna kama wiki sasa tumefanya ziara wa soko la Jumbi, tumekagua pale tukafanya na kipindi kidogo, lakini baada ya kutoka pale tumekuja soko la Mwanakwerekwe, tumefanya ziara kama Nyota Video Production, na soko la mwisho tumemalizia soko la Kwanyanya, sawa.
Ndio.
Lakini hii yote ni kumuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Ndio. Za Mheshimiwa Rais. Okay.
Hii ni mara ya kwanza sisi binafsi kama Nyota Video Production au Mr.
Nyota kama nyota.
Mudi,
Na hakuna mtu ambaye anaweza kuwasukuma.
hakuna. Hii ni mara ya kwanza sisi wenyewe.
Na mnachukua uandishi mnapohudhuria mle ili taarifa zenu zitoke.
Ya taarifa zipo, taarifa hazijatoka lakini zitatoka, na hata hizo tunasema hizo baadhi ya vipande material tunayo ofisini kwetu, sio yote kabisa. Kwa hivyo vitu vipo na
Sasa kwa nini siku ile ambayo mnafanya ziara msitafute waandishi wa habari watatu, wanne, watano hivi mkaongozana nao kama ili iende haraka, sababu taarifa kama hii haitaki kuchelewa.
ni kweli, lakini ni kweli, lakini tunakokwenda sasa, tunakokwenda kwa sababu kila tukiangalia juhudi zinaongezeka na sisi tunazidi manake, sawa, kumkubali Mheshimiwa Rais.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hayo tutayafanya sasa. Kama mwanzo tulifanya kama ni rehearsal, sasa hivi tunataka tufanye kwelini, manake tuko tayari sisi hata kusimama kwenye kilele cha Chama cha Mapinduzi tukajitambulisha vizuri na tukamuunga mkono Mheshimiwa Rais ndani ya jukwaa la Mheshimiwa, ndani ya jukwaa la Chama cha Mapinduzi. Tuko tayari, wala haina shida hiyo.
Oh. Ah, okay.
Yeah.
Na wale watu wanaosema ambao sanaa ni uhuni, unawaambiaje?
Hizo ni stories za kizamani.
Shule za kizamani.
Yeah, kwa sababu uhuni manake labda uolewe au kabla kuolewa ufanye hayo mambo.
Ndio.
Kabla kuolewa ufanye hayo mambo, si ndio? Au pengine ushaolewa lakini unafanya hayo mambo, si ndio?
Yes, okay.
Lakini kuna watu wako jela ni mashehe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni mashehe wamebaka, ule ni uhuni au ni kitu gani?
Mashehe.
Sawa. Lakini hata na dini nyingine, sawa, lakini na baadhi ya sehemu nyingine, yani kiufupi ni kwamba Haya mambo yameingia kila upande, hajabakisha sehemu.
Ndio. Kwa hiyo bila shaka muhuni ni wewe mwenyewe, sio sanaa.
Sawa, muhuni ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Sawa, ikiwa una ndevu kwa huna ndevu.
Okay.
Sawa, hayo ni maamuzi yako.
Ndio.
Sawa, eh?
Ndio.
Sisi wengine akili zetu zinavyotutuma kuwa uigizaji ni kuisaidia serikali ambayo uko nayo, kuisaidia sehemu ambayo mkono wa serikali hufiki. Wewe mwandishi wa habari na mimi mwigizaji msanii, kule ninatumaini kwamba salamu zitafika, kwamba hilo unalolifanya vipi silo na halitakiwi.
Yes. Okay. Okay.
Ndio tabia msanii na mwandishi wa habari, yani kuelimisha jamii. Kwa hiyo tuko huko sasa, anaifanya tofauti na hivyo, huyo katoka nao uhuni wake huko nyumbani kwao.
Mr. Mudi, kitu gani kinamkwaza sana kwenye maisha yake ya sanaa? Hichi kinamkwaza sana kuliko kitu chochote kile ndani ya dunia hii.
Mambo ni mengi, lakini kwanza mimi nalilia soko kwanza.
Soko. Kwa hiyo soko linakukwaza zaidi.
Soko linalikwaza sana, kwa sababu hata wewe mwandishi wa habari, hata kameramani wako yule unavyomchukulia Mudi tofauti na ilivyo, yaani huo ndio uhalisia.
Okay. Oh.
Hata huko mitaani pia Mr. Mudi ambaye amejituma kuanzia mwaka huo 2000 au 2004 mpaka hapa nilipo, huwezi jua hapa nimefika vipi.
Watu wanamchukulia Mr. Mudi ule star na hela na nini. Kweli.
Hapa nafanya kipindi na wewe umenishikiza, sio?
Yeah.
Lakini huwezi jua mimi nina mawazo gani kwenye akili yangu.
Okay.
Lakini hicho hicho nilichokifanya, kama ingekuwa kwa wenzetu tu hapo, kwa ndugu zetu, kwa kaka zetu Tanzania bara hapo, sawa, mimi ningekuwa niko tofauti.
Okay. Okay, ndio.
Na huo ni uhalisia, sio kama mimi labda najisemea hayo maneno nishaambiwa.
Kwa hiyo hata matangazo madogo madogo hayapiti.
Of course inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu swala la matangazo
Nao kwa sababu ana push na baadhi ya wasanii tunaona Zanzibar wanapata pata promo.
ya
Au ufuatiliaji wako ni mdogo kwenye mambo haya?
unajua, miaka mingi nimejituma.
Ndio.
Sasa ifikie wakati kwamba timu nilokuwa ninayo mimi sasa, wao ndo zamu yao kufuatilia hayo mambo mengine.
Okay.
Mimi nimejitangaza, nimetangaza kampuni yangu, nimetangaza vijana wangu ambao wapo.
Okay. Na kwenye kampuni yako una watu wa masoko kufuatilia hali ya matangazo ama nini masoko.
Sisi sio siri, sisi tuko watu sita tu.
Okay.
Tuko sita tu. Sawa, niko mimi, katibu wangu ambaye ni wa kike, kuna msaidizi wangu ambaye anaitwa Yank Sale ambaye pia ni msaidizi wa kufuatilia mambo ya masoko akishirikiana na katibu, mambo yanakwenda hivyo.
Ndio.
Lakini sasa vitu vyote mara nyingi vinaniangukia mimi mwenyewe.
Okay. Na Mr. Mudi ana management ambayo inamsimamia. Yeye ni nani?
Ah, no, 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 no.
Anajisimamia yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Okay.
Yaani kila kitu yeye kama yeye.
Na wewe ndio unasimamia vijana wako.
Vijana wangu.
Kwa hiyo wewe unasimama kama management kwa wasanii wadogo wa Zanzibar.
Sawa, eh? Manake ya yes, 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 iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Unalipi kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia The Planet Media kwenye show special?
Kubwa ni kwamba nataka mwaka mmoja nizindue kama ni Ngome Kongwe, ikiwa ni uwanja wa Amani, ikiwa ni Mau au holi lolote au uwanja wa wasanii pale Raha Leo.
Ndio. Ndio.
Yote hayo nayataka. Sawa, eh? Lakini ni ngumu kufika pale, niseme ukweli.
Okay.
Upande wangu ni ngumu kufika pale kwa sababu nishatoa nguvu nyingi, lakini mrejesho hakuna.
Ndio. Yes. Mdogo. Ndio.
Kwa hiyo ninalolisema ni kwamba kama kuna mtu anaweza akasema bana, wacha nikamshike Mr. Mudi ili pale alipofikia, sawa, eh, apasue moja kwa moja ili hayo anayoyataka, sawa, yaende.
Ndio. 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 Yaende.
Mimi namkaribisha, mwache aje, nitaunga mkono na yeye, tutafanya kazi, wala haina shida, kuanzia production na mambo mengine kadhaa wa kadhaa.
Okay. Okay.
Mimi wala sina shida, fanya kazi, ni mradi mambo yaendelee.
Okay.
Yeah.
Kwa mtazamaji wa The Planet Media ambao unaitazama show special, mimi naitwa Mudi H5, mpiga picha ni Bizo Prince. Kama kawaida, stori zangu ni za mshike mshike, mwenyewe umeziona hapa na nimepata kujua mengi siku ya leo na Mr. Mudi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimejificha kwenye chaka ile la sanaa ya Zanzibar. Oe, tumepata kuvijua. Lakini wewe ambaye unamtazama Mr. Mudi kupitia The Planet Media kwenye show special, ninachokuomba na mimi ukiwa unaweza kumshika mkono, kwa sababu ametoka mbali sana, lakini kuna mambo hayaendi. Kwa hiyo maanake hata apate ile buku inaishia na mtoto, akipata buku mbili inaishia na mtoto, haipati kuchukua hatua kubwa kwenda kufanya mambo mengine.
Yes. Yes.
Na kuna vijana wengi anaendelea kuwashika mkono, kwa sababu tunaona filamu mbalimbali, jitihada kubwa.
Yes.
Tumeona Mr. Mudi Film, lakini pia amekuja na Nyota Film.
Yes.
Hiyo ana jitihada kubwa sana sana ya Zanzibar ili iweze kubakia. Lakini pia waandaji wa tuzo mnatakiwa kuangalia wasanii wa Zanzibar, kwa sababu kuna wasanii wanafanya vizuri sana, wapo ndani ya hii Zanzibar. Lakini pia viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Rais, makatibu, Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mtazameni Mr. Mudi na wasanii wenzake ili tuweze kuvuka, kwa sababu hatua moja ndio inaleta hatua nyingine. Tayari kavuta hatua moja, lakini hawezi kwenda mbele hatua nyingine, kuna kitu kimemkwamisha. Bila shaka kuna vitu vingi vimejificha. Mr. Mudi anakupataje moja kwa moja hivi, labda kwenye mitandao ya kijamii au kwenye namba yako ya simu, ili akimtaka Mr. Mudi tena asitafute Mudi H moja kwa moja. Oya, wamtafute tu Mr. Mudi moja kwa moja.
Labda niseme tukija kwenye YouTube ukifungua pale Nyota Filamu unanipata, lakini tukija kimawasiliano nikupe 0773 0773 36 71 07, 0773 36 71 07.
Ndio. Ndio.
Lakini la zaidi, kama umeona labda hiyo simu inakuhangaisha sana, wewe ukifika kituo cha polisi Mwembe Madafu, maeneo ya pale, ukimuuliza Mr. Mudi, basi utaletwa mpaka kitanda ninacholala. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake.
Okay.
Juhudi lazima zienziwe, zilindwe na ziheshimiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi kama Mr. Mudi kutokea Nyota Video Production na wasanii wangu tunakukubali na vile vile tunakupa saluti Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe.
Okay, asante sana Mr. Mudi bana. Oi, hii hapa ni show special, mimi naitwa Mudi H25. Unyama kabisa wa kuvaa na kupendeza ni Kazole njia matetema pale ndani ya Mudi H, vaa pendeza, unapendeza. Oya, na suni hivi tunaachia mizigo mipya pale hivi ya kwenda kwenda. Bizo Prince, Bizo Prince, Bizo Prince ni mpiga picha wangu. Eh bana, sina gala ziada kwa siku nzima leo. Stori zangu zimeishia hapa na Mr. Mudi, tutakutana siku nyingine kwenye show special Mudi H25. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Hii ni sayari ya habari, elimu na burudani. Chao.